Kwa Mungu, na hautanyenyekea kwa kulazimishwa. Hapana kabisa, hautanyenyekea kwa kulazimishwa kabisa. Nafsi yako ndani mwako wakati wote itakiri ukuu wa Mungu. Daudi alipopata nafasi ya namna hiyo kwenye kitabu cha Zaburi ya 116 mstari ule wa 12, akasema, nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake wote alionitendea? Nitarudisha nini kwa Bwana? Nitarudisha nini kwa Bwana kwa ukarimu wake, kwa wema wake, kwa huu mwaka, kwa namna alivyonitunza kwa huu mwaka. Nimetembea kwenye hatua nyingine ambazo hazikuwa zikimpendeza yeye, lakini yeye kwa neema yake amenikumbatia kabisa, amenikumbatia kabisa. Wakati mwingine nimefanya maovu, kwa neema yake amenishika, amenikumbatia. Na alipowaza haya akasema, nirudishe kitu gani? Niende kwake nimwambie nini? Na maombi yangu katika ibada hii, jawa na moyo wa shukurani kwa Bwana, kumwambia Mungu asante. Hatujawa leo kwa sababu tumefanya mambo mazuri sana mbele za Mungu, au tumekuwa waangalifu sana, tumekuwa wajanja sana. Hapana. Yesu alifundisha akasema, wale ambao Herode aliwachinja akamwaga damu yao, sio kwamba walikuwa wao ni wadhambi sana, hapana, ila sisi neema ya Mungu tu imetuzukia.